Sasa mke wangu nakuita hapa jambo moja tu. Tena jambo la nitatiza tena la nitatiza haswa ndani ya moyo wangu. Na hili si jambo ni jambo. Maana tatizo kubwa leo mfutari humu ndani. Sijui tutaka kula koya au sijui tutakafuta mimi. Maana ile maneno yale yasemeka zamani. Kwa hali ya Pemba mbaya, sasa si ya Pemba tu. Kumbe taunguja hali si nzuri. Na wajua, maana leo ninakuita jambo tena jambo limfika hapa. Jambo kubwa humu ndani leo futari. Sina tamia mie. Yaani nikikwambia sina, si ule steering John sina. Sina kitu inamaanisha. Sasa sijui mwenzangu tunataka fanya maarifa gani? Maana leo nimepigika, wajua nimepigika. Leo mpaka maneno yani mpaka maneno yaniponyoka. Baada ya kusema nishakoma nasema nishashoma ndo leo.
Mume wangu, toka basi huko nje unaweza kupata chochote. Ukikosa tutakula mapenzi.
Ah, basi kama ni mapenzi azane yaziniwe eti. Kama ni mapenzi basi na hapa na Mungu basi bora azane yaziniwe sasa hivi ni leo mapenzi.
Ehe.
Kama ni mapenzi azane yaziniwe amenitoke nje nikafanye nini?
Ehe.
Lakini na wahenga pia wesema donda la mbwa halipoi ndani, donda la mbwa lapo njiani ni huko. Basi kama vipi achia kwanza mimi nikatafute.
Haya mume wangu.
Lakini bora nkose nje leo mapenzi.
Lazima ufurahi huko.
Nifurahi tena sana.
Haya mume wangu.
Toka leo ndo kunaongea. Kumbe wewe una maneno wewe.
Tena sana.
Rashidi, na wewe Siri, niendeleani kwanza. Takakabani angalie mwenye nguvu atamaliza fasi nani. Kwa mashindano hayo hatujayapenda.
Sijui ni mzingi nani hapa aje nisaidie hapa kwangu, lakini mtu hasaidii nyumba, mtu husaidiwa kazi. Na huyu Rashidi na Nasiri, kwani sendiwege hawa itikafu? Maana sifa ya mtoto hajui kukosa, na hawa hawajui kula kidogo kidogo, ni mbili unusu. Ela jibu halina mwenyewe, lisipokula mavi life. Kwani hapa duniani kuna chakula gani haswa kama utakitia nazi haswa kisilike? Leo tavumbua changu, tazingoa hizi zote leo, nzichanganye hizi tupate kuja.
Rashidi,
Naam baba.
mamio ndani hiyo wewe?
Yumo.
Mwite.
Mama! Mama!
Unasemaje?
Unaitwa huku.
Nakuja.
Nakuja baba.
Na mume wangu.
Kwa vizuri tena vizuri sana haswa kuja kwa wakati. Sasa wajua hichi kikonde ulikifanyia masihara, na hapo ndo nilipokuambia hili ulifanya masihara tena tena mapema sana, maana hili jambo ninaliongea mimi zamani tu. Sasa cha msingi cha kufanya nitaka kujua, mke yangu, wajua kuzipika njugu mawe?
Ah, ukizipika tamu hasa mume wangu ukizikulisha sukari zile. Hey, utajirama baki chogoni.
Sasa zile njugu mawe zile zina jirani yake huitwa njugu tofali, wazijua?
Njugu tofali? Sijui hizo.
Sasa ni hizi leo takazing'oa zote hizi, upike hizi uzikate na mapapai hizi, ukishazikate mapapai hizi uzitie bilinganyi, uzitie bamia hizi za legea, hapo waweza kula mpaka ukaondokea magoti.
Mume wangu hizi? Hizi hujanilisha bado. Hizi hujanilisha. Hujanilisha sasa unilisha njugu hizi mie mume wangu.
Hawataka kula nini?
Angalau muhogo na masamaki hapo wakati ndimu mbirimbi hapo utanilisha, lakini sio njugu hizi.
Wewe hujapenda muhogo kushapenda masamaki. Tena nakwambia wewe hujapenda muhogo kushapenda masamaki, usinipandie kichwani wewe. Hey, wewe ndani usiulisema utakula mapenzi wewe au kusema vipi wewe? Na nikakwambia naomba Mungu azani aziniwe nile mapenzi au si wewe?
Mume wangu kila siku huna wewe tu. Bora nipe wiki nikakae nyumbani.
Takupa mwezi mzima mie, takupa mwezi mzima nenda. Aka wanipandia mimi kichwani wewe. Nikupe wiki ya nini? Takupa mwezi mzima nenda. Ala.
Hata kama ni kwamba tutakula mapenzi mume wangu, lakini njaa na mapenzi mume wangu. Mimi na langu kwetu, kwa hali hii na langu kwetu.
Nakwambia vipi? Na mimi nazinga nikipatacho sio kitakacho. Aka. Da. Ama kweli mwanamke si wa kupewa siri. Mtu sasa hawezi kaa na siri. Maana ndani naongea vizuri kwa mie leo sina hata mia. Ta jambo sina, haja nivua nguo mbele za watoto huyu. Na nyie msikizeni kwanza. Na nyie mshakuwa watu wakubwa mchume, sawa? Sio kazi mimi kila nikichuma mia tu. Nyie kazi yenu kwa kila mkila tu, kila mkinywa midomo tu. Mshasikia? Haya, chukueni hili. Mtalitia ndani.
Mimi nimekuja nalo wewe, chukua wewe sasa hivi.
Sisi ndio kukuja nalo.